Moja B mbili B Benga.
Double B Bolo Benga.
Baraka totally.
Oya vipi? Kama kawaida.
Bwana vipi mtaalamu?
Safi sana mwana.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Kitu kimoja ambacho kimekupa furaha kwenye wiki hii yote, kitu gani?
Mi kitu ambacho kimenipa furaha wiki hii vipo vingi, lakini cha kocha Fadlu kusema kwa kocha Fadlu.
Kwa nini amekufurahisha?
Unajua ile sawa, lakini tunashuhudia kocha sasa hivi anasepa. Tumemuona bosi tajiri kajingatua kasepa, tumemuona yule Trageni kasepa, leo kocha kasepa, na bado kuna za ndani, kuna mtu atasepa. Yaani sasa hivi ile buti lile linawatafuna sana ile buti.
Kuondoka kwa kocha Fadlu ambaye amefanya sajili katika timu ile pale baadhi ya wachezaji, lakini akiwa na wachezaji kule pre-season, ni kuweza kusema kwamba Simba kwenye msimu huu inaweza ikamletea labda shida pengine au ikamsumbua, kwa sababu mwalimu atakuja mwingine atabidi aanze kuzoeana na wachezaji.
Ni kweli kabisa. Mimi kwanza nilichokiona alichokifanya Fadlu ni udhulumishi. Yaani enzi zile za kitoto tulikuwa tunaona mtu anayezingua amefanya udhulumishi, ndio yule. Yaani amesajili yeye kwa madai yao Simba kwamba kocha ndio amesajili, sawa? Lakini mwisho wa siku amesajili na mpaka kwenye siku yao ya Simba Day amewaaminisha mashabiki wa Simba kwamba bwana msimu huu utakuwa na msimu bora. Sijui umenielewa. Maana yake kwamba yani kawakusanyia watu alafu yeye kasepa.
Msimu wa kuchukua makombe, wa kunyanyua makwapa.
Kawaambia msimu wa kuchukua makombe wa kunyanyua makwapa. Kumbe bwana makwapa aliyamaanisha yeye, makwapa alimaanisha Fadlu ni ya kuota mbawa, yani anataka kusepa, kwamba makwapa atakayonyanyua Fadlu ni ya kusepa, ndo alichokifanya. Kwa hiyo kawaingiza cha kike, kawasajilia magarasa, alafu kayaacha magarasa, alafu kasepa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa ndugu zangu Simba,
Simba hawajasajili quality, kwa hiyo
hasa quality kocha angeondoka yule. Yaani wewe kweli umeleta wachezaji quality mara tatu gani bwana?
watu mara tatu.
Kocha kasepa mwenyewe, kocha kataka kuondoka.
Saidi. Kama ilivyokuwa kwenye Saidi.
Tusidanganywe, kocha kataka kuondoka. Watu wameleta ofa huko za chini chini, hata Simba hawajapita. Refa kocha kafikiria akaona kwa ile timu ilikuwa wachezaji ambao wamekuja, mimi ngoja nisepe, sitaki kuaibika hapa. Chapo tukasaini mkataba sauzi viatu, hata mswaki hajaacha Fadlu. Hata mswaki, zile suti zake anazosema bwana anapenda kuzivaa, akasema hizi bwana ziongezeni ukubwa, kama vipi atakuja kuvaa hata mgunda.
Caretaker katika mchezo wa kimataifa, mchezo wa marejeano, mnyama Simba Sports kwenye mchezo dhidi ya Gaborone, wamemuomba bwana Morocco, kocha wa timu ya taifa, kuweza kuwasaidia katika mchezo huo. Kitu gani ambacho unaweza kusema kama kocha? Maanake bila shaka hata kwenye mchezo wa ligi kuu atakaa kuanza kuzoeana na wachezaji. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Mimi nimeumia sana kuona kwamba Simba wanaenda kumchukua kocha wetu wa timu ya taifa, kocha ambaye wachezaji wametumia nguvu kubwa kumsafisha, wametumia nguvu kubwa kumweka pale alipo, kumpa heshima, lakini naona heshima yake anavyoenda kuipoteza kwa makolo. Yaani wanachokifanya Simba ni kwenda kumdhalilisha kocha wetu wa timu ya taifa, kwa sababu ile timu inatafuta kumfia Isaya, ile timu inatafuta kumfia. Sasa watu wameangalia, wameenda kumsukumia zigo la mavi ndugu yetu bwana nani Morocco. Ile timu ilivyo pale sasa hivi inatafuta sababu tu. Yaani mtu mmoja anasukumiziwa ili mradi ikamfie. Wewe Morocco rafiki yangu kweli wa kwenda kukubali wewe kwenda kufundisha Simba? Wewe muangalie hata mwenyewe anavyosema, mimi naenda kuwasaidia. Yaani sio kama watu wamekaa chini wamekubaliana si vipi. Inawezekana anafanya charity bure. Sio umeelewa? Sasa ile bure itamponza Morocco. Ile timu ilienda ishajifia, ishajikatia lingi, yani inatembea na matairi mawili. Matairi yote mawili yashangoka. Mimi kusema la ukweli namuona tu akaenda kumchafua kocha wetu wa timu ya taifa, lakini sisi binafsi kama Watanzania ili jambo lazima tulikemee, lazima tuliongelee, kwa sababu tunaona kabisa mwisho wa Morocco pale Simba sio mzuri. Sawa, mashabiki wa Simba wanaenda kumtukana, wanaenda kutoa maneno ya kejeli sana. Viongozi walikuwa wanatafuta mtu wa kumsukumizia ule mzigo. Ikapatikana kocha Morocco.
Lakini kocha si wanafanya jitihada ya kumtafuta kocha mpya, maanake game ni karibu tu hapo, unazungumzia ni Jumapili kama nitakuwa sijakosea, ambayo wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo yeye ana CV kubwa za kuweza kukaa pale.
Ni kweli yeye anawezekana akawa na CV kubwa kocha wetu, lakini issue ni kwamba sawa, wewe kama kweli unajua mpaka wanaenda na Fadlu wapi? Kunaitwaje kule?
Misri, Ismailia, Botswana.
Sio Misri, huku walipoenda kucheza Botswana, wale walikuwa washajua kama Fadlu arudi.
Walikuwa washajua kama Fadlu arudi. Haiwezekani wewe kocha aondoke juu kwa juu alafu nyinyi msijue. Sio, umeelewa? Sasa cha ajabu ni nini? Kocha mnajua anaondoka, mbadala hamna, mpaka mnakuja kuombaomba. Wale unajua hawajaanza kwa Morocco, wameanza Singida kwa mtoto Kautaka. Gamondi akamwambia mwezi kuja kunipa shida mimi. Yaani timu lijifie mnataka mletee mie. Mimi nishasafishwa na Yanga, sasa hivi niko Singida hapa. Kwa hiyo sitaki hizi mbichi. Wakaenda kumtafuta ndugu yetu Julio, nani yule Morocco. Sio, umeelewa? Lakini kitu ambacho kinafanyika pale Simba, mimi naona mashabiki wa Simba wanazidi kuteseka, wanazidi kutaabika, wanazidi kuhangaika. Ile timu imekosa structure, ile timu imekosa mwelekeo, yani haijui inaenda wapi. Hilo ni pigo, yani hilo ni pigo kubwa. Na sisi kama Young Africans, sisi tunafurahi. Kwa sababu mimi ninavyomuona Simba anahangaika, anataabika, anateseka, mimi ndo furaha yangu. Kwa sababu haya mateso yote wanayopitia Simba.
Au una enjoy?
Sisi tuna enjoy sana. Ukiangalia mashabiki wa Yanga wote tushaongezeka kilo.
Sasa nyinyi si ni mtani wenu, kwa nini unamuombea mabaya hivyo kupitiliza?
Sasa raha ya mtani inabidi umuone anateseka. Yaani furaha ya mtani inabidi umuone anahangaika. Na mimi ndo ninachokifurahia sasa hivi, namuona Simba anahangaika.
Sasa kama ushindani maana yake mtaendelea hivi, maana ushindani utakuwa haupo. Na
Tangu hapo Simba sio mshindani wetu. Miaka ya karibuni mimi na ushindani na Simba. Mechi 6 mfululizo nimempiga, mimi na ushindani naye gani Simba jamani? Mimi washindani wangu wapo wengine, wapo Azam wanahangaika, lakini sio yule. Yule sio mshindani wangu kusema leo. Akapoteza hadhi ya ushindani wangu kitambo tu. Mimi sasa hivi najua yule kama underdog, najua kama vile anavyocheza timu nyingine huku ndogo ndogo za level ya chini. Kwa hiyo Simba kwetu sisi hatusumbui wala hatumfikirii. Ye mwenyewe huko ndo anatufikiria sisi, ila sisi hata kumfikiria hatumfikirii. Kwa sababu yani ukiangalia ndugu zetu wanavyoelekea sasa hivi.
Kiongozi wao umemsikia leo?
Kiongozi wao gani?
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Crescentius Magori akisema kwamba akiwatuliza wana Simba, akisema mambo mazuri yanakuja, kwa sababu hata hii kufungwa mara 6, hata na wao wamekaa kwenye miaka 7 mlikuwa mjawahi kuwafunga.
Hizo historia za miaka 7 tuje kuwafunga hizo wanazijua wenyewe. Sisi tunazaliwa sasa hivi tunaelewa kwamba Simba hajawahi kumfunga Yanga mfululizo miaka 3 sijui 4 5 haijawahi. Sasa hiyo miaka 7 naijua yeye huko huyo Magoli. Kiuhalisia ni kwamba viongozi wa Simba hawachoki kuwadanganya mashabiki wao. Yaani hawana aibu kabisa. Kama umemfuatilia Ahmed Ally anayoyaongea mbele ya mashabiki wa Simba unaweza ukatoa chozi. Yaani anaongea vitu vya uongo uongo uongo. Alafu yani kwa kujiamini, alafu wana Simba maskini wanasikiliza.
Kama kipi kaongea
Juzi anaongea eti hajui kama Fadlu arudi. Yaani kweli Ahmed Ally hajui kama Fadlu arudi. Anawaambia kabisa kocha wetu ana yuko South Africa na wachezaji wengine wamebaki sijui nini. Yaani uongo uongo uongo. Yaani katika mtu wa kwanza ambao wana Simba inabidi wadili naye kweli kweli yule Ahmed Ally. Yule anavyowapeleka peleka mashabiki wa Simba sio vizuri. Alafu anapewa maelekezo nao kina Magoli. Sio, umeelewa? Yaani wa viongozi wa Simba wanakaa wanaangalia, hapa si tushakanyaga. Tunafanyaje? Wanatafuta kitu wanampa Ahmed Ally wapelekea. Na mashabiki wa Simba walivyokuwa ndumila kuili wao wanaenda tu. Yaani hawanaga break. Yaani wakipelekwa huku wanaenda kama alivyowapeleka Mbosso. Wakaita nini misukule, basi na wao hivyo hivyo. Sasa sisi tunafurahi, endeleeni kuwa misukule, endeleeni kupelekeshwa pelekeshwa, endeleeni kudanganywa. Sisi ndo furaha yetu. Sisi huko tushatoka. Yaani huko tushatoka Isaya sisi.
Kitu gani ambacho umejifunza kwa Simba Sports Club, kwa mashabiki wa Simba, kitu ambacho wewe umejifunza?
Mi bwana, kwa mashabiki wa Simba hakuna alichokifunza zaidi ya roho mbaya tu. Wale magaidi wanafaa kuwa magaidi, majasusi wanafaa kuwa, kwa sababu watu wana roho ngumu kisawasawa. Fungwa mara 6 bado hawakosi sababu. Si umenielewa? Mara 6 wamefungwa na mtani hawakosi sababu. Vitu vingine vya wazi kabisa vinaonekana vya wazi kwamba hapa tunadanganywa, lakini wao wanaamini. Yaani wale hata wana Waisraeli wenyewe pia hawakuwa na imani ile.
Eh?
Mashabiki wa Simba imani yao hata wana Israeli hawajai kuwa na imani hiyo.
Imewazidi.
Imezidi. Wanaisraeli walikuwa wanaletewa mikate hivi pa pa, wakaona baba kila siku mikate mambo gani? Sasa kila siku wanadanganywa na hawachoki. Wanaisraeli walichoka mikate na wakasema, ila Simba wanadanganywa mashabiki kila siku na hawachoki. Yaani kuna muda unafika mpaka sisi tunawaonea huruma, unajua eh? Yule katoka ubavuni, sio maana mambo yanayopitia, kuna muda si wenyewe tunamfikiria tunamuonea huruma. Timu kila mnalolifanya nje limetoka, kila kinachofanyika kwenye Simba yaani mpaka leo hawajapata jibu kabisa. Hivi kweli ya mambo yangekuwepo Yanga wewe unadhani kingewezekana iko? Yaani Yanga tuna mambo yetu afu usikie ametoka. Dakika 0 tu tushamjua na tushamtumbua, tushamtimua kitambo. Injinia ana pigo hizo. Ila Simba jiulize huu mwaka wangapi? Kwa sababu sifa ya mtani Simba na Yanga sisi tulivyo sawa. Ili ufanye vizuri, moja ya mbinu ya kufanya wewe kufanya vizuri, lazima umjue adui yako. Sijui umeelewa? Lazima kama mimi sasa hivi mimi Simba namjua nje ndani. Yaani nje ndani, hata yuko mazoezini mimi najua amefanya mazoezi gani leo. Leo Kibu Denis karuka squat ngapi najua.
Uongo.
Mimi nakwambia.
Unajuaje?
Najua we tambua tu Isa Dede, kuna yani pale kuna mtu anatupa kila kitu. Yaani ile AI ile sawa ya video analysis sisi tumeifunga kwao na hawajui. Yaani kile kinachoendelea sisi tunacho, tunakaa namna hii. Kumbe sasa hivi okay. Leo wamekuja na mbinu hii, tunakuja.
Oh, kesho atatumia sana mawinga.
Tunajua kesho anatumia sana mawinga na winga wenyewe ataanza Kibu. Yaani hadi kikosi kinachoenda kuanza tunajua. Sasa siku baya walipofikia huko. Wewe adui yako utamfungaje? Utamwezaje adui wakati anakujua nje ndani? Mimi nawahurumia tu mashabiki wa Simba wanavyopiga kelele, wanavyohangaika kuisifia timu yao, lakini timu yenyewe inawasaliti. Yaani wanaihangaikia timu ambayo timu yenyewe inawasaliti wazi wazi. Kwa sababu kinachofanyika ndani ya Simba ni usaliti mtupu. Haiwezekani yani timu kama ile, taasisi kama ile ishindwe kuwa na siri, sio taasisi kama ile ishindwe kushikamana, kukaa wamoja, wazungumze lugha moja. Yaani hiyo ni mtihani kwa wana Simba, ni mtihani. Viongozi wa Simba kwao ni mtihani. Waje waige. Mbona wameiga kuja taifa? Si hao wamekuja kuiga kuja taifa. Si tumechukua taifa na wao wamekuja. Vitu vizuri mnaiga kama hivyo. Hamkatazwi kuiga. Kubalini muungwana uchutama chutama, kuwa kaa chini ya Young Africans, jifunze vile vitu ambavyo Young Africans anavipitia, mbona mtaweza kutukaribia. Lakini mkiendelea kuwa viburi Isaya, tutapiga, tutapiga, tutawavurugisha, yani tutahakikisha ile timu inatawanyika. Sasa.